Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Mtu na shape lake bwana. Mtu na mwili wake. Watu wanasema ni jitu na nusu. Kajala ni mzuri jamani, na ndio maana kila siku maneno ya shombo watu hawaishi kumtupia kwa sababu mrembo ni mzuri kwelikweli. Mtoto anaika, mtoto anaita, mtoto anang'ara, mtoto yuko safi shape shape. Unaona bwana. Na Kajala anaposti video zake mbalimbali kuweza kuthibitishia watu kwamba bwana yeye ni mrembo hata mseme nini. Unaona bwana, kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa ya Kajala Masanja akiwa katika mwonekano huo mzuri kwelikweli. Mtoto amependeza kwelikweli. Unaona bwana, shepu wanaita hii ndo wanaita namba 8, kwamba katikati kidogo pamejibinya, alafu juu pametanuka, chini pametanuka, hatari kweli kweli. Na watu wanasema kwamba hii shape ya Kajala Masanja ni OG. Hajui njia ya kwenda Uturuki kufanya masajili, hajui njia ya kwenda huko Takei kumuona daktari wa surgery. Unaona bwana, yeah, kazi yake ni kwenda tu gym, kupiga chuma, anaweka mwili wake safi, maanake anakuwa anacheza na vyote viwili, kutengeneza mwili wake uwe katika mwonekano mzuri, lakini pia anakuwa anapunguza magonjwa yale ambayo sio ya kuambukiza. Unaona bwana, ya magonjwa fulani hivi kama vile sijui tu malaria lelia, mafua mafua tu, homa homa tu hapa na pale, mapresha pressure manini nini, yani yale magonjwa ambayo si ya kuambukizwa au sio ya kuambukiza, basi Kajala Masanja anakuwa anakwepana nayo. Kwa hiyo anafanya mazoezi kuweka mwili wake safi, shape inakuwa mahala pake, lakini pia anaweka mwili wake unakuwa fit, kuepukana na magonjwa mbalimbali. Sasa nadhani tuangalie jamani hapo video ambayo imeweza kupostiwa, alafu tusome maoni hapa mawili matatu ya watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja tu akasema kwamba anasema hapa hajaenda na hapa hajaenda Uturuki jamani. Yaani Kajala Masanja ni mzuri bwana, kwamba na hapo hajaenda Uturuki, na hapo hajaenda Uturuki. Mtoto yuko hapa hapa Tanzania. Chake ni chuma tu. Mtoto yuko hapa hapa Tanzania, chake ni chuma tu. Kwa sababu kwamba kuna comment nilitaka nitoe nikakumbuka natumia Infinix, nikaamua nikae tu kimya. Unaona bwana. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba tupo kazini jamani. Akaja akasema kwamba wow, mrembo kwelikweli huyu dada. Akaja akasema upo safi, tatizo sasa ni nyota. Unaona bwana kwamba Kajala Masanja yuko safi, yuko fresh, lakini shida ni nyota, nyota tu ndo inakataa. Akaja akasema jitu na nusu, nampenda kweli huyu dada. Anasema kwamba naye anatupiga jogoo kama mwanae. We love you Mama P. Du, sijui anatupiga jogoo ndo nini. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli nampenda sana Kajala Masanja, shape lake tu linanitamanisha kila kukicha. Do, kwamba bwana Kajala Masanja, watu wanasema wakiona tu shape lake basi waga watu wanatamani kwelikweli. Mwingine pia akaja akasema tunakupenda Kajala Masanja sana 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 sana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba chuma hicho kinawaka. Anasema kwamba kimegoma kabisa kupata kutu. Kwamba Kajala Masanja bwana anawaka kila kukicha. Anagoma, amegoma kabisa kupata kutu. Kwa sababu kwamba kutu what? Huku kwetu kutu tunaita ngage kwa Kilundi. Okay. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba she is a star. Anasema kwamba kiukweli nampenda sana Kajala Masanja. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi sister, sio kwa ubaya lakini anasema kwamba hivi kazi yako hasa ni nini?
Wanamuuliza Kajala Masanja TV sister, sio kwa ubaya, lakini kazi yako hasa ambayo inakuingizia kipato ni nini? Ukitaka huyu akaja akasema kwamba akitaja njoo upate soda, akitaja kazi yake njoo upate soda. So watu wanaamini kwamba Kajala Masanja hana kazi au vipi? Akaja akasema pia kwamba si ndo hiyo jamani ya kuonesha maumbo yake na kutoka na wanaume mbalimbali, au wewe huoni nini? Yakaja akasema kwamba huwa anaenda kujiuza usiku kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema muulize Kiswahili wewe, mwisho nawe utaambiwa shi. Okay. Yakaja akasema kwamba ila Kajala Masanja ni mzuri alafu azeki. Huyu akaja akasema kwamba kamuone live sasa. We anasema kwamba unaangalia tu mavideo ya mafilter Instagram, kamuone live utakimbia. Watu ni wajinga, eti nenda kamuone sasa live. Huyu mwingine pia akaja akasema haswa. Huyu akaja akasema nakwambia utakimbia. Huyu akaja akasema mbona hata live unamuona kabisa kuwa ni mzuri, lakini pia hajazeeka tena. Kuna mabinti wa mwaka 2000 na wa mwaka 2000 ukiwasimamisha naye utadhani wapo sawa au wao ni wakubwa kwa Kajala Masanja. Kajala sifa yake tumpeni jamani, ni mzuri mpaka mzuri tena. Okay. Kwa sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba kuna tatizo sehemu jamani, wabongo wengi tuna shida ya kisaikolojia. Sema matukio ya kila siku yanatupunguzia msongo. Kuna familia ni tamthilia tosha. Huyu akaja akasema kwamba peace ya kwenda kabisa, forever young. Huyu akaja akasema huyu naye jitu zima, lakini kutwa nzima kutuonesha mapaja yake, mtoto wake awe uchi na wewe uwe uchi, mnashindana mwana mwanao au? So huyu hapa nasema yeye ameshachoka bwana kuona mapaja ya Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba si umwani follow kama unaona vipi? Huyu akaja akasema mbloko ili usimuone, ya nini kufuatilia page yake. Okay. Ni bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.